Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba? Kama unavyojua siku mbili tatu ambazo zimepita, kulikuwa na video moja ilikuwa inasambaa sana mitandaoni, hasa huko kwenye magrupu ya WhatsApp na kwingineko. Watu walikuwa wanatumiana na vitu kama hivyo, lakini sio sawa kumtumia mwenzako video kama hiyo. Kisheria unakuwa umetenda kosa, sio vizuri kabisa. Na kama unayo up to now, mimi nakushauri uifute kabla mambo hayajakugeukia. Ebane, sasa sisi as you know huwa tuyafumbi macho mambo kama haya yapite. Huwa tunaingia kwenye mahakama yetu ya kitaa. Sisi waga tuna mahakama yetu ya mtaani mtaani, yani watu wanaakti kama mahakama kwetu sisi. Wanaweza akatoa chochote kile ambacho wanajisikia, then kikawafikia wahusika, kikienda kwenye wizara husika na taasisi husika, na hisi watachukua ushauri pamoja na hayo maoni ya wadau kuhusu ile jambo ambalo limetokea la Menina na mtu mwingine anahisiwa kuwa naniliu, siwezi kumtaja hapa lisije likawa varangati, lakini huyo mtu anahisiwa kuwa ni Mwijaku, wanamuhisi kwamba ni Mwijaku, mtu ambaye alikuwa anafanya hayo mambo na Menina anahisiwa kuwa ni Mwijaku. So mahakama yetu ya kitaa kitaa, yani mahakama ya wana, watu wameamuaje baada ya kuona hiyo video imevuja, na kipi kifanyike ili kusudi video nyingine kama hizo zisiendelee kuvuja? Maana mimi ni moja kati ya watu ambao wanaumia sana kuona video kama hizi zikiingia mtaani, huwa wanaumia sana. Sasa tumeona ilianza kwa kina Ambaruti huko, ikawa endelevu kwa kina Wema Isaac Sepetu. This summer round ni zamu ya Menina. Sasa hatutaki iwe zamu ya mtu mwingine tena. Mwisho wa siku tukasikia kuna video imevuja, sijui ya Irene Uwoya, sijui ya Jack Wolper, sijui ya nani, sijui ya nani. Hatutaki mambo hayo, tunataka ili swala liishie hapa. Unahisi kitu gani kifanyike? Taasisi husika zichukue hatua gani ili haya mambo yasiendelee kuwa endelevu? Tumeingia kitaani na kupiga story na watu ambao wana IQ kubwa, watu ambao wana uwezo mkubwa wa kufikiria na watu ambao wanafunguka madini isivyokuwa kawaida. Wao wamefunguka kama ifuatavyo. As I told before, hii ni mahakama yetu ya kitaa kitaa, mahakama ya kitaa kitaa. Ebane, mtu asikilize hapa wana, then mimi nitarudi. Jina langu naitwa Middlesimba.
Bwana, mimi nafikiri haya mambo yamekuwa kama yamekuwa yanazidi hivi katika taifa letu, yanazidi sana. Lakini hizi ni tamaduni za mataifa mengine ambayo inawezekana wao kwao ni kawaida, ila kwa sababu kwetu sisi sio kawaida, sasa tunaona kama ni vitu vya ajabu sana kwa kwetu. Na ili haya masuala yasiendelee au yakome, kwa sababu sio kawaida kwetu sisi katika tamaduni kama zile, mimi nafikiri inabidi wizara husika zitake responsibility ili ya serious. Sasa nilichokiona hapa kuna mambo kuumuliwa katika mfumo wa kama burudani. Yaani hata zile sekta zinazohusika na hili swala lenyewe wanaifanya hii sehemu kama tendo fulani la burudani. Unajua taifa letu lina tabia ya kulipokea jambo kama burudani, hata kama lile jambo ni madhara au ni tatizo kubwa au ni kosa pia kisheria, lakini litajengwa jengwa linakuwa kama burudani. Au kama mtu kafanya kitu fulani kituko tu, lakini kile sio kituko, ile ni dhihaka kubwa tu. Sasa kama ni dhihaka, basi ilitakiwa ifanywe kama dhihaka na ichukuliwe hatua kali. Lakini ninachokiona hapa naona kuna kama mtu kafanya jambo la kishujaa. Sometimes kuna vitu vinatokea kwenye jamii hata vikizungumziwa vinazungumziwa kama vile mtu kafanya jambo la kishujaa. Unasikia sasa, fulani yule, yule hatari bwana, yule wa mwezi, fulani bwana, yule kapinda sana yule. Sasa sisi wenyewe jamii pamoja na hizo sekta husika, linafanywa hili jambo sio tena jambo kama baya, basi linachukuliwa kama burudani. Sasa kwa sababu limefanywa kama burudani, hata wengine nao wanatamani kufanya na watafanya siku zote. Hata sasa hivi ukitoa ruksa ya watu kuuana, utakuja kushangaa wakati unamaliza maneno tu kuna watu washauliwa 100, kwa sababu tayari kuna watu wanataka kufanya ile tendo, isipokuwa sheria ndo zinawabana. Sasa kwa sababu hili swala la watu kukaa uchi kwenye mitandao limefanywa kama burudani au ni tendo fulani ambalo yani halija sijui nisemeje, kwamba tofauti na makosa mengine ambayo inawezekana ni madogo kuliko hilo. Sasa hapa kuna tabia unaweza kukuta kuna kosa kubwa, lakini namna watakavyolihendo hendo, kama wanalihendo tu niseme, maana tukisema linachukuliwa hatua kali za kisheria, wanalihendo hendo.
Kwa mfano, anaitiwa waandishi wa habari, yule mtu anahojiwa, anazungumza kwa kulinga, anapewa vipindi. Sasa si jambo la kishujaa tayari, yaani ni kama mtu kafanya tendo fulani ambalo limehusiana labda na starehe au burudani au kaliwakilisha taifa letu katika upande fulani vizuri, ndio anapewa vipindi na nini na nini. Sasa mimi nafikiri jamii inawezekana kuna watakao kuwa wanapendezewa na wengi wanachukizwa. Sasa sehemu pekee ambayo tunayotegemea ni sehemu husika inayodili na hivyo vitu. Sasa wao, mimi nafikiri wao kiukweli watafute namna ya kukomesha ikiwemo adhabu kali. Naposema adhabu kali, ifikia hatua hata kama wewe una video yako usharekodi, itabidi uifute, kwa sababu unaamini kabisa kwamba akiiba mtu simu, si akifanya nini, kwa nini ulijikodi? Yale ni mambo binafsi sana. Kwa nini uyachukulie video? Kuna maana gani? Kwa sababu mtu uliyekuwa naye uchi mle ndani ni mwenzio ambaye anakujua vizuri wewe. Kwa nini achukue na video tena? Kwa nini mchukuane video tena? Kwa hiyo tabia mbaya tu ambazo zinafanyika ndani zinakuja zinavuja nje. Sasa kama tunakatazaga mpaka mtu kumpiga makofi mkewe, basi hata hii ya kuchukua na chukua na video ifikie hatua mtu ajue kabisa kwamba hili nalolifanya ikitokea mistake fulani, jela miaka 10. Umeona bwana? Ya jela miaka 10, labda faini nzito na ihakikiwe kwamba imelipwa, isije vikalipwa na vitu vingine alafu jambo likawa limepotelea hapo kwa sababu ni fulani na nini na nini hivyo. Kwa hiyo kuna hali ya kuleana kwenye hili swala. Halijafanywa serious, na hivi ninavyokuambia watatokea wengi sana watafanya hivyo. Wengi tu watalia zuga, watajuta, watajifanya kuzimia, lakini ukweli hii ni dili na inawasupport watu. Watu inawainua. Sasa hivi ukitaka kujulikana haraka, fanya ujinga katika taifa hili. Yaani ukifanya ujinga sasa hivi utavuma vibaya mno na mambo yako mengine pia yataenda vizuri. Kwa hiyo kama ulikuwa ni dereva basi utajikuta kwamba unasalimiwa barabara nzima. Oyo, oyo, kwa sababu ndio huyu bwana. Si ndio yule jamaa aliamua kuvua suruali akatekatiza barabara, si unajua hivyo yani. Lakini kama endapo utakuwa una akili timamu, umepimwa una akili timamu na ukavua nguo ukaamua kuvuka kwenye mataa, ina maana unatakiwa uende jela 10. Mwingine hatarudia huo upuzi. So watu wanapenda na ni ujinga ujinga upo kwenye jamii huko sasa hivi, yani umekuwa mwingi. Na nafikiri kitu kingine nachoweza kusemea, inabidi serikali iangalie sana ile hadhi yetu kama Watanzania. Hivi vitu vinavyokuja kuja ijaribu kudili navyo sana, kwa sababu kuna vitu vinakuja kwa wenzetu huko ni kawaida, lakini kwetu sisi tutasababisha hata utaratibu wetu wa maendeleo ya Tanzania yatasizi kutokana na ujinga unachukua nafasi kubwa sana. Yaani ujinga unachukua nafasi kubwa sana. Sasa ujinga kwetu sisi ni kama ujinga, kwa sababu sio tamaduni, ni kama ujinga. Kwa hiyo tuna vitu vya kukopi, serikali ikiona sawa sawa, lakini kama kuna vitu vingine vimekaa upande upande, inasababisha hata vijana wa Tanzania wanakuwa wajinga. Leo hii tunaona hapa mtu anavuka barabara na earphone. Sasa ni vitu ambavyo sidhani hata kama uko Ulaya huwa wanafanya namna hiyo, na wanagongwa kweli hapa. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu.
Na sio huyu, na zitaendelea kuwepo nyingi. Kwa hiyo zinawaathiri wazazi wao, sio na ndugu zao na wale ambao wanawake ambao wanajiheshimu. Ya, ni hivyo tu.
Wewe unaona kitu gani kifanyike kwenye hii video ya Menina ambayo imevuja na tuliona mwanaume pale hajaonekana? Kwanza kabisa tuanzie hapa. Wewe unahisi wanawake wanakwama wapi? Kwa sababu wanaume kidogo hawajionyeshi, lakini wao wanaonekana. Unahisi wanawake wanakwama wapi?
Mimi niseme kwanza wanawake wenyewe wakubali kwamba mwanamume ndio kichwa. Kwa sababu katika vitu kama hivi wao ndio watakuwa wajiulize kwa nini mwanamume aonekane. Mwanamume anamcontrol mwanamke. Ushaona? Anampanga mwanamume, anajua kabisa kwamba hatari inayokuja mbele. Na sababu mwanamume pia vile ana mke wake na familia yake. Kwa yule kama yule unaweza kukuta kama ni mchepuko. Kwa hiyo mwanamume yani ni hivyo kwamba yeye ni kichwa, ana control kila kitu pale. Utakuta mwanamume anaonyesha sura yake, usijue mwanamume labda atakuwa amekuwa amelewa au hajielewi zaidi, lakini mwanamume anafanya kile kitu, ile ni mipango. Unaweza kukuta ameaga mpaka maskani kwamba bwana naenda kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni swala wanawake wenyewe kujitambua. Na huo umoja wa wanawake nafikiri hapa ndio kitu muhimu zaidi kuliko haya mambo tu ya kukaa kupiga porojo. Hivyo ndio vitu vya msingi watakuwa wasimamie kweli kweli, kwamba elimu kwa mabinti hawa na hawa wanaume ambao wanawatumia wanawake kweli sio jambo zuri, kwa sababu hata wafanye nini kwamba mwanamume atabaki kuwa mwanamume. Mwanamume hawezi kubali kuuza sura. Hiyo kitu kipo tu, hata ukiangalia hata masuala ya nyimbo na kila kitu wako hivyo, wanavaa vizuri, lakini madada ndo wanavaa vibaya. Ya ile ni mipango, na wanawake wanaingia kwenye ile mitego kama hiyo, hawezi kutoka.
Okay. Turudi kwenye hii video ya Menina.
Kitu gani kifanyike ili kusudi video nyingine au watu wengine ambao wameshawahi kujirekod basi video zao hizo zisivuje kama ambavyo imetokea kwa Menina, na ushauri wowote ule ambao unaweza kumpatia sasa hivi Menina anakutazama sasa hivi?
Kwanza kuna hawa wanaitwa BASATA. Ya hawa BASATA wasimsizani kama ni sahihi kwa sasa hivi kumfungia. Ila mimi nafikiri hiyo tu waitwe wote wasanii wote wa kike na wa kiume. Wawe na hao mameneja wao si na mapo. Yaani kwa kifupi ile sekta ya sanaa waitwe, wajue umuhimu wao. Sawa eh? Wajue wao kwenye taifa wao ni nani. Wao ni mabalozi. Sawa eh? Wao wakienda nchi yote huko kwamba itakuwa ni rahisi kwamba anajulikana kwamba kuna mtu amekuja. Kwa hiyo mimi sidhani kama sasa hivi kufungiwa ni sahihi. Ila waitwe wote wapewe somo, wajue kile wanachokifanya. Sawa eh? Kwamba ni sahihi, faida yake, kina faida na hasara. Mbona faida kuna watu wamefurahia, lakini hasara unakuta kuna wazazi wao wanaumia. Mbona kama alikuwa anataka kupewa tadili ile hela linapotea. Kwa hiyo atakuwa mwisho wa siku ni yeye ndo akae angalie faida na hasara. Alafu serikali kama hivyo wakishakuwapa hiyo semina, yani kutoka hapo inabidi iwe kifungo. Hakuna swala kwamba eti kwamba nina simu ya mtu fulani kwamba ikifanya basi itapiga simu, hakuna hicho kitu kisitokee. Alafu jambo jingine kubwa zaidi, serikali kudhibiti mitandao. Ya hiyo nafikiri wasidhibiti kwa sababu ya uchaguzi tu. Ya zipo nchi kibao ambazo zina sheria. Sheria kweli zipo kwamba kama kwa sababu hata hii video ukitaka kuja kuiangalia ilipoanzia, naamini kabisa ikaanza kufuatiliwa ni ngumu kuipata. Ni ngumu. Ndio maana lakini ingekuwa inajulikana kabisa ni kitu rahisi, basi mimi naamini kwamba watu video wangekuwa wanaangalia chumbani kwao. Watu video wanazo wengi, lakini mbona wanajicontrol tu. Ushanielewa? Kwa hiyo serikali waweke mkazo hao watu wa mambo ya mawasiliano huko, ya sheria ziwe kali zaidi, alafu vile ufanyaji kazi waboreshe ili waweze kufuata tukio kuanzia mwanzo. Sababu kama huyu msichana hii tukio limetokea, sawa, angeweza yeye kutoka kwenye hii kesi, hakuitoa yeye. Si umeelewa? Lakini sasa pale nani atamwambia atamuelewa? Watoto wanamshutumu wamshutumu mwanamume. Mwanamume kashafanikisha. Umeelewa? Labda akashamharibia, labda ameshatuma, iko hivyo yani. Kwa hiyo wao wenyewe wajue wao ni kina nani, na hiyo hao banani hawa nani hawa wanaosimamia sanaa vile vile wajue nafasi yao, na serikali mambo ya mawasiliano pia wajue nafasi yao. Nafikiri mambo yatakuwa mazuri.
Lakini hujatoa ushauri wowote ule kwa hujatoa ushauri wowote ule kwa Menina sasa hivi, kama anakutazama sasa hivi, ungependa kumshauri kitu gani?
Mimi ni mshauri kwanza, lazima kwanza atafute viongozi wa dini kwanza. Ya point lazima ianzie huko. Mwana viongozi wa dini, kwa Mungu hakuna kubwa. Kama atarudi kwa Mwenyezi Mungu atatulia. Ila kama anaona ile ndio stahili kweli, kama iko sijui labda ni kwa ni mpango. Ya kama ni kweli amekosea kweli, basi nafikiri atajifunza tu.
Okay, wito I mean ushauri kwa watu ambao wanayo hiyo video ya Menina na video nyingine za mastaa kadha wa kadha za aina hiyo, ungependa kuwashauri nini watu ambao tayari wanazo video hizo kwenye simu zao? Ungependa kuwashauri nini? Kwanza kabisa wewe unayo au hauna?
Wala kwanza wala mimi sijui kama kuna kijana vile vitu hapendi. Kwanza ipo hivyo. Ya vijana wanafurahia hiyo issue. Umeona bwana? Kwa hiyo kwamba wajua kabisa wale wengi wanapenda vijana. Mambo maisha si magumu. Umeona bwana, watu wanapenda vitu simple apate kuenjoy. Umeelewa? Ila yeye ndo ajue kwamba kaka yake akiona video atajisikiaje. Lakini mimi simjui. Umeelewa? Kwa mimi hata nikionyeshwa nitaenjoy, labda naweza nikaiomba au mwingine akaiomba. Ipo hivyo tu. Kwa hiyo ni swala wewe sasa ndio ukae ufikirie. Yeye huyo mwanamke akayafikiria. Faida yake.
Ebane, hayo ni maoni ya baadhi ya watu, na ipi la kusema juu ya hilo? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au behind the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDL3DD3 Middle Simba, nilikuwa on air. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.